Ya, mambo vipi mwana Given Happy, bila shaka mwenenda vizuri. Tumerudi tena kupatia habari na kile ambacho kinaendelea ulimwengu, au sio bana? So hii ni Given Happy. Subscribe kwa wale ambaye hawaja subscribe. Kama umesubscribe basi ni nafasi yako ya kusikiliza kile ambacho tumeweka kwa Given Happy, au sio bana? So tunazungumzia issue ambayo inaendelea kati ya Baba Levo na Diamond Platnumz, ikiwemo na Mbosso Khan. Baada ya kutoka WCB kumekuwa na mambo mingi ambayo hayako sawa kati ya Mbosso kati ya Mbosso na Baba Levo na Diamond Platnumz, au sio bana? So tunasoma kile ambacho Diamond Platnumz alizungumza kwa Insta story, aliandika Insta story akimwambia Baba Levo, akimwambia na nukuu kile ambacho Diamond Platnumz aliongea baada ya Mbosso Khan kutoka WCB, amejijengea jina, ametengeneza room number 3 ambayo imepokelewa na watu wengi, watu wengi wameipokea, imekuwa sawa, lakini kuna ishu ambayo kubwa tena kubwa sana ambayo bwana Baba Levo amekuwa akimshambulia sana Mbosso akisema kuwa hana shukrani kwa Diamond Platnumz, lakini tunashangaa ni shukrani gani Baba Levo anamaanisha kwa Mbosso hajampatia Diamond Platnumz. Hicho ndio kitu ambacho mashabiki wengi wa Mbosso wanajiuliza, kwani hiyo ni shukrani gani Baba Levo anamaanisha Mbosso kumpea Diamond Platnumz? Na tumekuwa tukifuatilia interview za Mbosso akiwa anaongea akizungumza kwa heshima sana, akimsifu Diamond Platnumz kuwa yeye ndio amemsaidia, amemtengeneza kipindi anatoka Yamoto Band akakuja Wasafi, wamefanya kazi vizuri na Diamond, lakini Diamond alimwachilia Mbosso akamwambia sawa, wewe nenda salama, ujitegemee, mambo ikuwe fresh fresh. So mimi nanukuu kile ambacho Bwana Simba alichoambia Baba Levo kwamba nanukuu kile ambacho alizungumza, sio? Alimtaga kwanza akasema, Baba Levo, wewe ni kijana mwenzangu na naheshimu nafasi yako, ila unapoelekea unanilazimisha kukaa mbali na wewe, maana unafanya nihisi kuna ajenda nisiyojua unanitengenezea. Hiyo ndo maneno Diamond Platnumz aliongea akimwambia Baba Levo, na tena akamtag Mbosso. Ananukuu kile ambacho Diamond alizungumza akisema, akiambia Mbosso, au sio bana? Nanukuu. Alimtaga Mbosso akasema, una haki ya kutopendezwa, kuchukia, una haki ya kutopendezwa, kuchukia na kureact kwa namna yoyote unayoishi ni sahihi unapokosewa unayoishi ni sahihi na unapokosewa, ila naomba usinijumuishe kwenye ujinga na Baba Levo, na nadhani tushaliongea hili si mara moja wala mara mbili, tena kwa ushahidi na mifano. Hiyo ndo maneno Diamond Platnumz aliongea akimtaga akimwambia Mbosso Khan kwamba una haki ya kutopendezwa. Hiyo ndio kitu Diamond alimwambia Mbosso Khan, akamwambia una haki ya kutopendezwa, na akasema kwamba kuchukia na kureact unayohisi ni sahihi unapokosewa, ila naomba usinijumuishe kwenye ujinga na Baba Levo, na nadhani tulishaongelea hili si mara moja wala mara mbili, tena kwa ushahidi na mfano, au sio bana? Tena Diamond Platnumz akaongeza tena akasema hivi na waheshimu, naombeni heshimuni heshima Ninayowapa, ila kama mna ajenda nisilojua kupitia kivuli changu na mioyo yenu inawaambia ni sawa, mnayoyafanya haya iendeleni, au sio bana? So ni kama Diamond Platnumz kuna kitu ameambia Mbosso na Baba Levo kwamba kuna baadhi ya vitu wanafanya ambavyo vinampelekea Diamond Platnumz kutoelewa situation ya Mbosso na Baba Levo, kitu gani kinaendelea. Lakini kwa Diamond Platnumz anamwambia Mbosso kwamba wanavyofanya na Baba Levo, kwa hiyo agenda, au sio bana, ni kwamba wanafanya vitu kupitia kivuli cha Diamond Platnumz. Lakini Diamond anasema kama mioyo ya Baba Levo na Mbosso inawaruhusu kufanya hivyo, basi waendelee kufanya hivyo. Lakini watu wanajiuliza, kwani kitu gani kinaendelea kati ya Mbosso na Baba Levo na nani na Diamond Platnumz, au sio bana? Sasa kabla hatujapumzika sana, tukimalizia, Mbosso alikuja kumjibu bwana Diamond Platnumz akimwambia kwamba, na mnukuu kile ambacho Mbosso aliandika. Alisema hivi: mimi na Baba Levo wapi na wapi, Hatukutani, hatufanyi kazi pamoja, hatushindani pamoja na wala hatusafiri pamoja. Hiyo ndio kitu Baba Levo na ni Mbosso alijibu Diamond Platnumz baada ya kumtaga na kumwambia yale maneno. Wasio bana. Mbosso akaendelea tena kusema hivi, tusizunguke mbuyu, mtu pekee wa kumkanya Baba Levo ni wewe bro, sio mimi. Ambacho ndio Mbosso alikuwa akimwambia Diamond Platnumz kwamba amuonye Baba Levo awache kumshambulia Mbosso, kwamba wasizunguke ubuyu, kama kitu ni kweli ni react, ni react. Amwambie Baba Levo ukweli kwamba awache kumshambulia Mbosso, kwamba vitu wanafanya ni kama Mbosso yeye hajui, waache kuzunguka zunguka ubuyu. Inaonekana kwamba kuna kitu wanafanya behind, vinafanya Mbosso asielewi kitu gani kinaendelea. Na Mbosso akaendelea akisema hivi, na Mbosso akaendelea akisema hivi, na ukiamua kumkanya serious ataacha tu. Nimetumia neno serious, sio kumkanya na baadaye kwenda kumchekea kwenye comments. Tukumbuke kwamba kuna kipindi juzi juzi tu kuna maneno Baba Levo aliandika kwamba akiambia Mbosso kwamba hana shukrani, anapaswa kumshukuru Diamond Platnumz. Kulitokea maneno mingi, au sio bana? Yani vitu ambavyo vilimpelekea Mbosso Khan kushindwa ni yani kushindwa kumjibu Baba Levo, kwani what's going on, kitu gani kinaendelea, au sio bana? Lakini Diamond akakuja akaandika maneno pale akimuonya Baba Levo kwamba Diamond akasema kuwa hana msemaji wa kumuongelea, ila siku yenye atakaotaka kuongelewa atatafuta msemaji wa kumzungumzia, wa kumtetea ama wa kumzungumzia, au sio bana? So watu wakaichukulia kwamba ni kama Baba Levo anafanya vitu pasipo Diamond kuhusika, na hiki ndicho sasa Mbosso Khan anamwambia Mbosso anamwambia Baba Levo, anamwambia Diamond kwamba amuonye, amkanye Baba Levo awache kumshambulia, au sio bana? Awache kuzunguka ubuyu, awache kumshambulia na badala baada awache kumshambulia, au sio bana? Badala ya kumuonya asimshambulie Mbosso, au sio bana? Diamond anakuja kwa comment ya Baba Levo, anakuja anaweka emoji za kucheka. It means ni kama Diamond na Baba Levo kuna kitu wanapanga kuhusu Mbosso Khan, au sio bana? So tena Mbosso akaendelea akisema hivi, sijawahi kukuvunjia heshima na sitakuja kukuvunjia heshima. Hiyo ni Mbosso alikuwa anaambia Diamond Platnumz kwamba Hajawahi kumvunjia heshima na tena hatawahi kumvunjia heshima. Hiyo ni kauli ya Mbosso alivyokuwa akimwambia Diamond Platnumz, au sio bana? Na tena Mbosso tena akarudia akisema hivi, mchango wako kwenye maisha yangu ni mkubwa mno, nikisema leo nikukosee, hata Mwenyezi Mungu hawezi kunibariki. Hiyo ni maneno Mbosso ameambia Diamond Platnumz. Akisema mkosee leo kwenye maisha yake, hata Mungu hatawahi kumbariki chochote kile, kwa sababu inamaanisha atakuwa hana heshima kwa Diamond, kwa sababu yeye ndiye amemtengeneza, amejulikana, amefanya jambo zuri, EP Room namba 3 imepokelewa na wasee, amepata chake, au sio bana? Kwa hivyo akianza kumdhalilisha Diamond inamaanisha kwamba Mungu hata mubariki Mbosso. Tena Mbosso akaendelea akisema hivi, heshima yangu kwako ni mpaka siku na kufa. Mpaka siku na kufa. Kwamba anasema kwamba heshima ya Mbosso kwa Diamond ni kama mpaka, yani ni mpaka, yani kitambo, yani mpaka siku na kufa. So atamheshimu hadi mpaka atakapokufa ndiko heshima yake itakatika pale. Lakini watu wanajiuliza kitu gani Baba Levo anakipanga kwa Mbosso na kwa Diamond Platnumz, kwa sababu watu wengi wanaichukulia tofauti kwamba hiki ni kwamba kuna baadhi ya vitu wamepanga kwa sababu ya siasa labda, kwa sababu siasa zinaelekea mwezi wa 8, this month, I think itakuwa ni September, watapiga kampeni. Baada ya kampeni wanaenda election. So ni kama kuna kitu kinaendelea behind the scene, kuna kitu wanapanga hawa watu. So mimi sijajua Mbosso anahusika ama ni Diamond na Baba Levo wanahusika, mimi sijaelewa. So mimi nitakuachia Mwana Given Happy, wewe utuambie kitu gani kinaendelea kati ya watu wawili. So kwa mujibu ya hawa watu ama kwa mujibu vile ambavyo watu wanachukulia, kuna wale wanasema Mbosso yeye hahusiki. Kuna wengine wanasema Baba Levo na Diamond wanahusika kumharibia Mbosso. Na watu wengine wanasema Mbosso anajua kile ambacho kinaendelea kwa sababu wote ni wasanii, wanakipigia CCM, wanakaribia kampeni, au sio bana? Wanakaribia tena election. So unapata kati ya migogoro hiyo watu watatu bado hatujajua shida iko wapi. Ndio hicho sasa kinapelekea watu kutoelewa what's going on, au sio bana? So tutakuachia wewe utoe maoni yako kile ambacho kinaendelea kati ya watu ni nini, kwa sababu hatujaelewa what's going on, au sio bana? Tutakuja kuwapatia habari zingine tutapata, tuambie maoni yako kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya watu wawili, au sio bana?